Kushoto kwangu ni baba yetu askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God TAG, mchungaji na Daktari Barnabas Weston Mtokambali. Pamoja naye yuko pamoja na mama askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Baba hupenda kumuita maua wake, na sisi tunajisikia vizuri kwamba leo tuko pamoja na mama yetu mahali hapa. Baada ya kusema haya, kilichotukutanisha hapa ni jambo moja tu. Sisi kama kanisa la Tanzania Assemblies of God tunaelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa hili Tanzania.
Asante, nashukuru Tanzania Assemblies of God. Nizungumze na Watanzania wote kuhusu maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Tangu kanisa letu lilipoanza kazi yake hapa nchini Tanzania mnamo mwaka 1939 Igale kule mkoa wa Mbeya, kanisa letu limepitia safari ndefu na yenye mafanikio tangu kuanzishwa kwake miaka 85 iliyopita. Nianze kwa kueleza machache kuhusu agizo kuu. Agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kanisa ni kutangaza Injili na kuifanya dunia kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Kwa maneno mengine, wasiomjua Mungu wapate kumjua Mungu.
Amen.
Katika miaka hii 85, kanisa la Tanzania Assemblies of God limejitahidi kutekeleza agizo hili kuu kwa ufanisi mkubwa sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kwa kufanya umishonari nje ya nchi. Kanisa letu tumepeleka wamishonari katika nchi za Madagascar, Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo ya DRC. Tumepeleka wamishonari Uganda, Kenya na hata Rwanda. Na huko tumefungua makanisa mengi katika nchi hizo. Wachungaji na watumishi wengine wa Injili ambao wametumika kwa bidii katika kuhubiri na kufundisha neno la Mungu kote nchini. Na kwa neema yake sasa kanisa letu zuri la TAG limetimiza umri wa miaka 85. Tunamtukuza Mungu sana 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 kwa wema wake. Dhima kuu ya maadhimisho haya ni kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake na kutuwezesha kubaki imara kama kanisa na kama taasisi kwa miaka 85 mfululizo.
Amen. Amen.
Vile vile maadhimisho haya yatalenga katika kurithisha kwa kizazi kijacho imani ya Kipentekoste kwa kuangalia namna watangulizi wetu walivyotembea na Mungu na namna Mungu alivyowatunza na kutenda mambo ya ajabu. Hii itawezesha wao kukipokea kijiti cha kumwishia Mungu katika zama hizi na zile zijazo, ili Mungu aendelee kutenda makuu kupitia kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God. Kuelekea kilele cha maadhimisho haya, tunataka kuweka historia mpya. Tunataka kuthibitisha dhamira yetu ya kuendelea kuwa chanzo cha matumaini, amani, upendo na mabadiliko chanya kwa jamii yetu. Tunataka kuangalia nyuma kwa shukurani, lakini pia kuangalia mbele kwa matumaini na uthabiti mkubwa. Tunajivunia kuwa sehemu ya Tanzania na tutahakikisha ya kwamba tunaendelea kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu nzuri ya Tanzania. Hivyo basi, kwa maandalizi ya kilele hiki tumekusudia kuwa na ibada kubwa ya kumshukuru Mungu. Tumeandaa shughuli mbalimbali zinazolenga kuwahamasisha watu wetu, kuhimiza umoja na mshikamano na kujenga mazingira ya furaha, shangwe na amani. Tumepanga kufanya makongamano ya vijana zaidi ya 10,000 wenye umri chini ya miaka 35 kutoka kote nchini. Tumekusudia kufanya semina maalum ya uongozi kwa viongozi wa ngazi za juu wa serikali, wa jeshi na polisi. Tumekusudia kufanya mkutano mkubwa wa Injili au uinjilishaji, kuwafanya wasiomjua Mungu au waliomwacha Mungu wamjue Mungu na wamrudie Mungu.
Amen. Amen.
Na mkutano huu utaongozwa na mwinjilisti wa kimataifa kutoka Sweden. Tumekusudia kufanya semina maalum ya viongozi wa ngazi za juu wa dini wa madhehebu mbalimbali hapa nchini. Tumekusudia kutoa huduma za kijamii ikiwemo kuwafikia watoto takriban 6,000 wa shule za msingi za jiji la Dar es Salaam kwa kutoa taulo, msaada wa taulo za kike kwa hao wasichana. Matukio mengine pia yamepangwa ya kujumuika pamoja. Tumeandaa shughuli za kuchangia katika miradi ya maendeleo ya kijamii kama kuchimba visima vya maji safi katika baadhi ya shule za msingi za Dar es Salaam ili kuendelea kutekeleza wito wetu wa kujali na kuhudumia jamii yetu. Katika mradi wa uchimbaji wa visima vya maji, tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kumtua mama ndoo kichwani kwa kumuondolea mtoto kero za maji shuleni.
Amen.
Ndugu waandishi wa habari, kilele cha maadhimisho haya kitafanyika mnamo tarehe 14 Julai 2024 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ni dhahiri tukio hili litakuwa ni fursa adhimu ya kuungana pamoja na waamini wetu, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wageni walioalikwa toka mataifa mbalimbali na jamii kwa ujumla katika kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa ajili ya miaka 85 ya neema ya Mungu kwa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Mwaliko. Ndugu waandishi wa habari, napenda nichukue nafasi hii kuwajulisha kuwa tunatarajia wageni kutoka nchi mbalimbali wasiopungua 200 ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaalika ninyi nyote kuwa sehemu ya safari hii. Tunawaomba mueneze ujumbe wetu wa matumaini na upendo wa jamii ya Watanzania. Alika wageni wengi. Sisi Tanzania Assemblies of God ni mwanachama wa Alliance ya Assemblies of God Afrika ya Mashariki, nchi 17. Kwa hiyo maaskofu wote wa Alliance ya East Africa Assemblies of God Alliance nchi 17 wanatarajiwa kuhudhuria katika maadhimisho haya siku ya kilele. Lakini pia sisi Tanzania Assemblies of God ni wanachama wa Alliance ya Assemblies of God ya bara la Afrika. Na katika nchi 54 ambako Assemblies of God tupo katika bara la Afrika. Tunatarajia pia tumealika maaskofu kutoka katika Africa Assemblies of God Alliance kuhudhuria katika maadhimisho haya, na wengine wao wamekwisha thibitisha tayari ujio wao. Lakini sisi pia Tanzania Assemblies of God ni wanachama wa Umoja wa Assemblies of God duniani. Assemblies of God iko kwenye nchi karibu 190 duniani, Na sisi ni wanachama kule katika World Assemblies of God Fellowship. World Assemblies of God Fellowship. Na katika umoja ule tumealika maaskofu na viongozi kutoka nje ya bara la Afrika na makamu mwenyekiti mwenyewe, rais wa umoja wa Assemblies of God Africa atakuja wiki moja baada ya maadhimisho, kwa sababu asingeweza kuja kwa sababu ya mgongano wa ratiba, lakini makamu wake ambaye ndiye askofu mkuu wa Assemblies of God ya Marekani atakuwepo na atakuwa ndiye mnenaji wa neno la Mungu katika uwanja wa Uhuru, Dr. Douglas Clay. Lakini pia sisi Tanzania Assemblies of God ni wanachama wa Council of Pentecostal Churches in Tanzania. Na hii Council of Pentecostal Churches hapa Tanzania ina jumla ya madhehebu 128 ya Kipentekoste, 128. Na tumealika maaskofu hawa wa Council of Pentecostal Churches, baraza la maaskofu la Kipentekoste, waweze kuja, na tunatarajia wengi wao wameshathibitisha kwamba watakuja na watakuwepo. Lakini pia tunao viongozi ambao ni watoto wetu TAG katika ngazi za juu serikalini, akiwepo Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri amethibitisha kuwepo, akiwepo pia Naibu Waziri Mkuu amethibitisha kuwepo, wakiwepo watoto wetu wengi katika ngazi ya uwaziri na makatibu wakuu na wa wilaya na makamishna na madirekta wamesema kwamba watakuja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia mgeni rasmi ambaye tumemwalika sasa kuwa mgeni rasmi wa tukio hili ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyo ndio mgeni rasmi wa tukio hili, wa ibada hii. Asanteni sana.